Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali. Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii imesambaa video ambayo imeamsha hisia tofauti kwa Watanzania, wengi wao kuto kupendezwa na namna ambavyo mwanajeshi wa Tanzania, mwanajeshi wa JWTZ alivyokaguliwa huko Rwanda. Wakati vita vikizidi kupamba moto katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wakizidi kusonga mbele baada ya kuuteka mji wa Goma na mji wa Bukavu na sasa wakisonga mbele kuelekea Uvira. SAMIDRC ambayo inajumuisha wanajeshi kutoka Afrika ya Kusini, Malawi na Tanzania ilipeleka wanajeshi kwa lengo la kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baada ya uvamizi wa waasi wa M23 mwezi wa kwanza katika mji wa Goma, katika mashambulizi ambayo yalipelekea vifo vya watu zaidi ya 3,000 katika mji wa Goma, wanajeshi wawili wa Tanzania walipoteza maisha kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na jeshi la Tanzania JWTZ. Lakini pia wanajeshi wanne walijeruhiwa. Lakini pia Afrika Kusini ikapoteza wanajeshi 14 na Malawi ikapoteza wanajeshi watatu. Ndipo SAMIDRC baada ya mkutano wa jumuiya zote mbili ya Afrika ya Kusini SADC pamoja na EAC kukutana Tanzania na kufanya mazungumzo na kutaka usitishaji mara moja wa vita katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutaka waasi kukaa meza moja kuzungumza na serikali ya Kongo na kuangalia namna ya kumaliza mzozo huo. SAMIDRC ikaamua kuondoa wanajeshi wake kutoka Kongo na wanajeshi wengi walikuwa wapo katika mji wa Goma, hivyo waliondoka Kongo kupitia mpaka wa DRC na Rwanda. Wakati wakikaguliwa, ndipo video hii ikarekodiwa ya mwanajeshi wa JWTZ akikaguliwa, video ambayo haijawapendeza Watanzania wengi ambao wameamua kuonyesha hisia zao kwa namna ambavyo mwanajeshi wa Tanzania alivyokaguliwa. Zitto Kabwe kupitia akaunti yake ya X, zamani Twitter, aliweza kuposti video hii ikimwonyesha mwanajeshi wa JWTZ namna ambavyo anakaguliwa, lakini kubwa zaidi, wakati akikaguliwa aliweza kutoa vitu vyake vyote ambavyo vipo mfukoni, na kisha baada ya hapo ndipo mwanajeshi kutoka Rwanda akawa akimkagua. Sasa namna ambavyo alikuwa akimkagua, wengi hawajapendezwa na hiki ambacho kimefanyika. Zitto Kabwe ameandika, "Mnachokitafuta mtakipata." Hii ni kauli ya Zitto Kabwe kufuatia mwanajeshi wa Tanzania kutoka SAMIDRC akirejea nyumbani kupitia Rwanda wakati akikaguliwa. Fatma Karume aka Shangazi akamjibu Zitto Kabwe. Zitto, kwa zaidi ya miaka 4 natoa tahadhari dhidi ya jirani wetu wa magharibi Paul Kagame alichokiona M7 huyu akifungiwa boda wiki 4 tu petroli kwao haitoshikika. Zitto Kabwe akamjibu Fatuma Karume, dangerous provocation, mwana kulifaindi mwana kuligeti. Ndipo kuna maoni pia ya Watanzania wengi katika posti hii ambayo aliiweka Zitto Kabwe kupitia akaunti yake ya X, watu wakitoa maoni yao na wengi kuto kupendezwa na namna ambavyo mwanajeshi wa SAMIDRC akirejea Tanzania namna alivyokaguliwa. Huyu anasema hawa watu bwana, juzi waziri wao kaongea vitu vya ajabu sana kuhusu Tanzania, South Africa na Malawi ambao wapo huko kwa mwamvuli wa SADC. Zitto Kabwe akamjibu watapata wanachotaka, madharau yatawatokea puani. Lakini pia mwingine akasema mwana kulipaindi mwana kuligeti, na Zitto akamjibu kabisa. Lakini pia mwingine anasema mkuu wa majeshi anaposema nchi yetu imeingiliwa na tena wapo kwenye ngazi za juu za maamuzi ya nchi, alafu hapa juzi tunamsikia Anna Tibaijuka akitaka balkanization baada ya Goma na Bukavu kukaliwa na M23. Lazima tushtuke, we do have to be ready as a country, tuingie vitani DRC. Mwingine hapa naye akasema kwamba hiki ambacho wamemfanyia mwanajeshi Da, sijapenda hata kidogo. Ina maana JWTZ yangu ndo imefikia hatua ya kufanyiwa hivi na kinchi ambacho kwetu Tanzania ni sawa na mikoa mitatu tu. Aise, CDF atoe tamko sasa, maana Kagame anajisahau mno. Lakini pia mwingine anasema shenzi kabisa, halafu wanamchukua kamanda wetu video. Ninaomba Mheshimiwa Rais tupeleke wanajeshi 10,000 mashariki mwa Kongo bila kujali jumuiya ya kimataifa itabweka vipi. Tumefezeheshwa na kuhuzunishwa. Lakini pia mwingine akasema huyu PK anatafuta nini, lakini anadhani Tanzania ni DRC, akimaanisha Paul Kagame. Huyu aendelee kujitekenya tu. Lakini pia mwingine anasema Wanyarwanda nao sio kinyonge, tusimalize maneno japo si sawa kamanda wetu kusachiwa kiasi hiki. Lakini pia mwingine anasema kwamba bro, nadhani kwa sasa taifa letu linatia aibu. Sijui viongozi wetu wa sasa wana moyo gani wa kipole hivi, tunadhalilishwa kama magenge ya uhalifu. Mwingine anasema jeshi la Tanzania halina uwezo wa kupigana na wanajeshi wa Rwanda, wale ni hatari sana, wana uwezo. Fatuma Karume akamjibu haikuwa na haja ya wao kumrekodi afisa kisha kuposti, wamezingua sana. Mwingine anasema naona tumeumia sana kwa sababu ya hiki kitendo, lakini tusisahau kwamba jeshi letu huko Kongo linasaidia waasi wa FDLR pamoja na jeshi la nchi ya Kongo katika mapambano wao katika kuipindua serikali ya Kagame. Lakini pia mwingine anasema kwamba Zitto Kabwe, tusichukulie kimazoea nchi ya Rwanda. Kagame ameingia chumbani kwetu, anatujua nje ndani, anatuzalau sana. Visisitizeni vyombo vya dola visipuuze dharau ya Rwanda. Kuna mahali tumesinzia, Kagame ametuzidi akili na ameshapandikiza watu wake Tanzania. Lakini pia mwingine anasema binafsi huwa anajiuliza hivi Rwanda kwa nini wanajiona superior kwa ukanda huu wa kiuchumi wa Afrika Mashariki? Kiongozi wao ukifuatilia historia, karibu mataifa yote ya umoja huo amesha kwaruzana nao viongozi waliopo madarakani na hata waliopita, lakini cha ajabu hachukuliwi hatua. Na kukumbusha pia ashawahi pia kukwaruzana na Jakaya Mrisho Kikwete. Nitakupitisha kidogo hapa ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kilitokea. Hii ni video ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wa Tanzania hawajapendezwa na namna ambavyo mwanajeshi wa JWTZ alivyokaguliwa. Nikukumbushe tu ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo Rais Kikwete akamvaa Kagame na kumshangaa kwa lugha za matusi pamoja na kejeli. Rais Kikwete aliweza kutoa ushauri kufuatia mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa Rwanda. Na baada ya kutoa ushauri ambao aliutoa wakati akizungumza katika kikao cha mkutano wa Umoja wa Afrika ambao ulifanyika mapema mwaka 2021 mjini Addis Ababa, Ethiopia, ambao ulikuwa ukijadili suala la amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na ukanda wa Maziwa Makuu, basi akaamua kumjibu Rais wa Rwanda Paul Kagame na kumtolea uvivu baada ya kutokana na kile ambacho Paul Kagame aliweza kutoa lugha za matusi baada ya kumshauri kukaa meza moja na vikundi vya waasi wa nchi yake, wale ambao wanajiita wazalendo wa wakombozi wa Rwanda FDLR, huku akimtaka kuacha kukuza mgogoro usiokuwepo. Ushauri huo wa Kikwete pia uliwagusa Rais Yoweri Museveni wa Uganda pamoja na Joseph Kabila wa DRC kwa kipindi hicho, ambao aliwataka kufanya mazungumzo ya waasi ambao wanapigana na serikali zao. Akizungumza katika hotuba yake ya kila mwezi kipindi ambacho ni Rais Kikwete alisema ushauri ule niliutoa kwa nia njema kabisa, kwani bado na imani kuwa kama jambo linaweza kumalizwa kwa njia ya mazungumzo, njia hiyo ni vyema itumike. Isitoshe, ushauri ule nilitoa pia kwa serikali ya Kongo, serikali ya Uganda. Katika mkutano ule, Rais Museveni wa Uganda aliunga mkono kauli yangu. Rais Kagame hakusema chochote pale mkutanoni. Baada ya kurudi nyumbani, ndipo tukaanza kuyasikia maneno tuliyoyasikia na tunayoendelea kuyasikia. Alisisitiza Kikwete kwamba kwa upande wangu sijasema lolote kuhusu Rwanda pamoja na maneno mengi na matusi na kejeli yanayotoka kwenye vinywa vya viongozi wa Rwanda dhidi yangu. Sio kwamba siambiwi yanayosemwa au sijui kusema au sina la kusema, la hasha, sijafanya hivyo kwa sababu sioni faida yake. Rais Kagame alitoa lugha ambazo hazikustahili dhidi ya Kikwete katika sherehe za kuhitimu mafunzo Ya kijeshi ya maofisa 45 wa jeshi lake mwezi Julai mwaka 2021, ambapo alisema ushauri wa kufanya mazungumzo na waasi wa FDLR ni ujinga na haupo katika historia ya Wanyarwanda. Nilinyamaza kimya kwa sababu sikupenda kusikiliza ushauri kuhusu FDLR kwa sababu nafikiri ni upuuzi ulioambatana na ujinga. Hatuwezi kuacha maisha yetu kama Wanyarwanda tunavyoishi sasa. Ushauri wa Kikwete ni sawa na kucheza na makaburi ya watu wengi ambao ni ndugu zetu, alisema Kagame. Katika hotuba ya Kikwete alisema uhusiano wa Tanzania na Rwanda unapitia katika wakati mgumu na mtikisiko baada ya yeye kutoa ushauri kwa serikali ya Rwanda kuzungumza na mahasimu wao na kwamba hilo linadhihirika katika kauli ambazo zimetolewa na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Napenda kuwahakikishia Watanzania wenzangu na ndugu zetu wa Rwanda kuwa mimi, serikali ninayoiongoza na wananchi wa Tanzania tunapenda kuwa na uhusiano mzuri na ushirikiano wa karibu na Rwanda kama ilivyo kwa nchi zote jirani, alisema Rais Kikwete. Alisema nchi hizo ni jirani na kila mmoja inamhitaji mwenzake, hivyo lazima ziwe na uhusiano mwema na ushirikiano mzuri. Nasisitiza kuwa mimi na serikali ninayoiongoza tutakuwa wa mwisho kufanya kitendo au vitendo vibaya dhidi ya Rwanda au nchi yoyote jirani au yoyote duniani. Hatuna sababu ya kufanya hivyo, kwani ni mambo ambayo hayana tija wala maslahi kwetu, alisema Rais Kikwete. Ni kipindi ambacho tumeshuhudia Kikwete na Paul Kagame wakitupiana maneno, lakini baada ya kauli hiyo ya Kikwete unaambiwa kwamba Paul Kagame alifyata mkia na hakutoa kauli tena.
Lakini kwa upande mwingine wa Tanzania wao wengine wametoa maoni tofauti, ukiachana na wale ambao wamekerwa na video hiyo, kuna wale ambao kwa upande wao wameona kile ambacho kimefanyika kwa mwanajeshi wa Tanzania ni sawa. Huyu anasema kwamba tatizo wa Tanzania hatuelewi kinachoendelea. Sasa huyo mwanajeshi anapita nchi jirani ya Rwanda, ni lazima akaguliwe. Huyu akamjibu kwamba ni sahihi, lakini pia mwingine akasema ni kweli kabisa, lakini pia mwingine akasema kwamba wafundishe ndugu zako, tatizo elimu ni ndogo na fujo ni nyingi. Tayari wanakuwa Wakongo ambao wanakuwa kama Wakongo ambao hawana akili. Lakini pia mwingine anasema kwamba hivi Tanzania tunadhani ni yena yena, hata ingekuwa ni sisi tungemkagua tu. Ukaguzi ni jambo la kawaida na kuvaa magwanda sio passport. Kwa hiyo wapo ambao wameona kitendo ambacho amefanyiwa mwanajeshi huyo kutoka SAMIDRC ni sawa, lakini wengine wanaona sio sawa. Tuachie maoni yako kwa kitendo hicho, lakini pia kwa habari mbalimbali na kila kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili uendelee kuhabarika kwa habari mbalimbali.